Bahati nzuri nimekuwa nikiposti ninachokifanya. Mi sio mtu wa kushow off. Mi mara nyingi nimekuwa nikiposti kazi. Kwa hiyo kazi zote ambazo nimekuwa nikizifanya kuja kuonesha matokeo leo hii ni halali kabisa, bila kujiuliza nilikuwa nafanya kitu gani. Yeah.
Kwa haraka haraka unaweza kuwa umespend kama shilingi ngapi kwenye duka lako la kamera?
Jamani, jamani, jamani. Ni hela kidogo tu za mboga. Aye, basi wacha tuweke tu hela kidogo za mboga. Lakini nyinyi mnajua hela za kamera, eh? Unaweza kamera moja ukakuta nimenunua milioni 7. Kwa hiyo na kuna kamera ngapi humu ndani? Kwa hiyo hivyo.
Inaonekana kwenye harakati zako za uigizaji ulipata sana shida kuteswa kwa ajili ya production, masuala ya kwenda kushuti, directors walikuwa wanakusumbua sumbua sana, ukaamua sasa ngoja nitengeneze cha kwangu ili hata mimi nije kufungua production nyingine ili nisiteseke tena kama nilivyokuwa nateswa zamani.
Of course siwezi nikasema nimeteseka sana kwa sababu wakati mwingine tunateseka ili tuweze kujifunza. Tunapitia challenge au changamoto ili tuweze kufanya vizuri zaidi. Kwa hiyo sijateseka sana kwa sababu ni njia mojawapo ya kuweza kuja kufanikiwa baadaye.
Okay, labda tuambie labda changamoto ipi hasa ambayo ushawahi kuipitia kwenye kamera, masuala ya production, ikakufanya yani ikupe hamasa kubwa sana kufungua production yako, labda sema kukodisha vifaa.
Yeah. Changamoto ambayo nilishawahi kupitia, nakumbuka wakati na shoot filamu yangu ya Nisha's Film, sababu mimi ni producer pia. That's why nimeleta vitu vya camera. Wakati na shoot filamu yangu ya Nisha's Film ya Tikisa, tulikuwa tunaagiza, I mean tunakodisha camera. Sio tunaenda kukodisha, tunaambiwa mwenyewe amelala. Kwa hiyo inabidi usubirie mpaka mwenyewe amke. So I was like, okay. Kwa hiyo uache kufanya kazi yako na mtu ushamlipa advance na hawezi kukurudishia pesa yako mpaka awe sawa. Kumbe baadaye tukaja kugundua kumbe alikuwa amekodisha mtu mwingine alafu hajarudisha. Kwa hiyo nikagundua kwamba we need to do something. Sababu kama mimi nimeweza kupitia hiko, Nisha kama Nishabebe, wengine vipi? Umeshanielewa? Kwa hiyo nikaamua kuwaletea cameras kwa ajili ya kukodisha, kuuza kwa bei nzuri, bei rafiki na bei ya Kitanzania. Anyone can come here na atapata vitu vizuri, bei nzuri, wakati wowote, na ni uhakika na salama.
Okay, labda Nisha, siku hizi dunia ni utandawazi. Mara nyingi tunapoingia katika mitandao kama Amazon, tunaweza tukagoogle pale nimeona Sony S3, naweza nikaangalia bei yake, na nikija kibongo bongo mara nyingi nataka zile bei zisipishane sana. Kwenye bei umezingatia kitu gani? Maana umesema bei ni nafuu, na mara nyingi kamera tunafahamu ni expensive. Vijana wengi wanafeli kwenye kamera kwa sababu ni expensive.
Kwanza kabisa ukija Cameraland, tunakupa elimu. Before hujafanya kazi na sisi tunakupa elimu. Ukitumia kitu fulani unapata ubora gani, unapata kitu gani unachostahili, tunakupa guarantee. Halafu tunataka kujua wewe bajeti yako iko vipi. Kwa hiyo tunaendana na wewe na bajeti yako. Halafu tujue tunakupa kitu gani kizuri kulingana na bajeti ambayo uko nayo. Yeah.
Na itakuwaje? Maana ya kamera ni expensive, I think zinaanzia kwenye MM1 huko na huko. Sometimes mtu anakuhitaji wewe Nisha umhudumie, labda umpe ushauri wewe kama wewe utajigawanya vipi kuzingatia una Nisha Wedding, umesema una saluni by the way, mambo yako mengi unaigiza na hapo unajigawanya vipi na mteja anataka umhudumie wewe hapa kwenye camera line?
Na ndio maana mambo yangu mengi nikaweka Sinza, kwa sababu hapa na Nisha's Wedding ni vituo viwili tu. Yeah, kwa hiyo simu Nisha's Wedding mbio niko. Simu Cameraland mbio niko. Yeah.
Inasemekana Bebe ana mkwanja mrefu sana Nisha. Sema utamuona.
Sijasema baby jamani. Nimesema nyuma ya mafanikio ya mwanamke pia kuna mwanaume. Kwa sababu jamani, awe ndo baby. Awe ndo wewe. Unajua watu wengi wamekuwa wakiamini kwamba mwanamke hawezi kufanikiwa bila kudanga. Nimekuwa nikipokea hizo comments pia. Wakati mwingine natamani nifute, kwa nini nimeandika? Kwa nini nimepost? Kwa nini nimeweka kitu changu ambacho kimeweza kufanikiwa pale? Lakini mimi huwa naweka kama kuwa inspire watu. Mimi nakumbuka nilipotoka. Mimi ni mtoto ambaye nimezaliwa, babangu amefariki nikiwa na miaka 8. Nimekuzwa na single mother. Tumekaa chumba kimoja. Tumekuja mbele mbele, naona mafanikio yangu nimepata kwa kujituma. Nimeanza kuigiza kama house girl. Ambao wamefuatilia historia yangu wanakumbuka. Kwa hiyo pale mafanikio fulani yanapoamua kuonekana, kwa nini siwaoneshe watu kwamba jamani, kama unafanya kazi kwa bidii, Hakuna ambacho kitashindikana. Usiogope. Mimi sijawahi kuogopa. Mimi sijawahi kuogopa kuvua wigi. Sijawahi kuogopa kujichetua. Sijawahi kuogopa chochote kwa sababu najua hii ni sehemu ya kazi yangu. Umeshanielewa? Hard working ndio imenifikisha hapa. Lakini kama nilivyosema, nyuma ya hili camera lens kuna mwanaume. But mwanaume sio mwanaume wangu. My best friend, tuko pamoja as a shareholder, anaitwa Sadiki Fundi. Yeye hapendi kukaa nyuma ya kamera.
Bwana Sadiki.
Yes.
Sadiki Fundi.
Yes.
Shemeji yetu huyo kwanza.
Hapana, ni best friend. Naye shemeji na natumaini my baby anaangalia hii na anamjua my best friend. So akisikia anaitwa shemeji, sio yeye kwamba itamkera zaidi, hata mimi pia itanikera kwa sababu sipendi kuwa mtu wa kona kona. I'm straightforward. Nimeamua kusimama na yeye, basi nasimama na yeye.
Okay, labda Niffer, hiki kitendawili cha mahusiano yako lini tutamwona shemeji yetu?
Yeah.
Maana maneno yamekuwa mengi, watu wanahisi vile mara hivi kimeenda kimerudi, eh. Why back in the days kwa tunaona mashemeji zetu, nowadays umeamua kuficha mahusiano yako, kuna siri gani behind?
Nina sababu nyingi sana za kuficha mahusiano yangu. Kwanza kabisa niliamua kuficha mahusiano yangu kwa sababu sikuona faida yoyote ya kuweka mahusiano yangu hadharani. Mwisho wa siku umekuwa, yani ukiweka mahusiano yako sana hadharani umekuwa mtu wa kuhesabiwa tu. Kachana na huyu, kaingia na huyu, kaingia na huyu, mwisho wa siku image yako inaharibika. Hiyo sababu ya kwanza, sikutaka image yangu iharibike. Sababu ya pili ni binti yangu Ibtisam, anakuwa, umeshanielewa eh? Mwezi wa 11 mwezi ujao anamaliza form 4 inshallah. Anayaona haya, mitandao inadumu kila siku. Kwa hiyo kama anayaona haya, anajifunza nini kupitia kwa mama yake? Leo katoka na Juma, kesho katoka na Suleiman, kesho katoka na Victor, kesho katoka na fulani, haileti picha nzuri. Hiyo ni sababu ya pili muhimu. Alafu sababu ya tatu, niliamua mtu ambaye nitakuja kumuweka hadharani, basi post yangu itasema hivi: asante mume wangu kwa kuniheshimisha. Mume wangu peke yake.
Kwa hiyo ni ndoa hiyo.
Yes. Eh?
Hiyo ni baada ya okay, nimesikia kitu kimoja unasema hapa mko sharing.
Inshallah. Yeah.
Wengi wakisemaga wako share, ukifuatilia baadaye, baada ya mwaka au baada ya miezi kadhaa unamuona tena kwenye ile biashara hayupo, ina maana anakuwa ametumika.
Ubalozi nimeamua kuwaachia wengine, ila mimi ni share. Alafu nikwambie kitu, kuna hela yangu kubwa 70% na hicho cha kwanza.
Kuna hela yako.
Alafu role model wangu jamani, mimi ni Simba. Role model wangu ingawa na 49%, but I like to be like him. Nadhani mshamjua.
Ukimtaja.
29.
Mo.
Yeah, hivyo.
Kwa hiyo ana share hapa Mo.
Ha, Mo anakuwaje na share?
Hilo umelikubali kwamba okay.
Yaani kama Mo vile. Yeah.
Na kwa maana hiyo, kwa nini sasa umeamua kutumia jina hata la Nisha Baby kama ilivyokuwa kwenye nguo ya harusi?
Kwa sababu nilitaka hivyo nitumie Nisha's camera, lakini nilihitaji watu wa kamera wajue hiki ni kijiji cha kamera. Yes, yani camera land. Hata ukigugo hukuti nyingi camera land. Kwa Tanzania hakuna kabisa. Kwa hiyo unahitaji kamera wapi utapata? Kijiji cha kamera kiko wapi? This is a camera land.
Okay.
Yeah.
Tumeshuhudia baadhi ya wasanii wakifanyaga malaunching maubalozi manini, wala wapaga waandishi zawadi. Tutegemee zawadi za kamera kwa waandishi.
Actually mna zawadi zenu lakini sio kamera.
Nisha, Nisha, Nisha.
Natoa zawadi baada ya hili. Kamera, I mean zawadi zipo.
Nisha. Okay, Nisha umekuwa very supportive kwenye kazi za sanaa na tumeona vile ambavyo umekuwa ukifanya mkisapotiana wenyewe kwa wenyewe na wanamuziki pia. Hivi karibuni tumeona Alikiba ame release albamu yake na jana ilikuwa ni listening party yake pale Serena Hotel, na tumeona baadhi ya wasanii waki
Jamani, nisubiri kwanza nichukue live kwa sababu mume wangu ana mume wangu anafikiri nimeolewa. Baby wangu anampenda sana Alikiba. Chukua live baby aone.
Iko live.
Okay. Ehe.
Okay. Okay, umekuwa very supportive kwenye kazi za sanaa hasa kwenye filamu na kwenye muziki pia. Hivi karibuni jana, I mean, Alikiba ali launch albamu yake ya Only One King kama sikosei. Na tumeona vile vile watu wengi hasa mastaa wakisupport kwa kuposti kwenye Instagram account zao, wengine sehemu mbalimbali, lakini wewe haukuposti, lakini pia haukuwa invited. Ni kwamba haujiweki sana kwenye upande huo wa wasanii au ni aje?
Kwanza mwaliko ulichelewa kunifikia, ulinifikia siku hiyo hiyo na jioni.
Na mimi wakati unanifikia mimi akili yangu yote ipo kwenye Camera Land. Na ndio sababu kubwa sikuweza kufika. Ni usiku wa jana, eh? Usiku wa jana kwenye swala la Kiba. Kwa sababu kama mnavyoona hapa hichi sio kitu kidogo. Yes, kwa hiyo imenifikia jioni na jioni hiyo hiyo na mimi mwenyewe na mambo mia kidogo kwa ajili ya kulifanya hili liweze kufanikiwa. Basi nikaona bora lipite. Ila namsupport Kiba. Mimi ni fani wake na wimbo wake namba 1, Oya Oya, ndo my favorite song sasa hivi.
Okay. Sio kwamba kwa sababu tumeona baadhi ya kauli ya Bongo Movies wakisema kuwa wamekuwa supportive kwenye kazi za wasanii wa Bongo Flava, yani huwa wanajirekodi snap wakisikiliza nyimbo zao, lakini wasanii wa Bongo Flava wamekuwa hawasupporti kazi za Bongo Flava labda, na ndio maana hata wewe pia haukuweza kushare kwenye Instagram account yako au baadhi ya Bongo Movies wengine kwenda kushare kwenye Insta account zao.
Hapana, unapoamua kufanya kitu kwa moyo kama shabiki au kama mtu unayempenda mtu au umekipenda kitu au umeamua kumpa mtu kitu, usitegemee kurudishiwa kitu. Kama umeamua kufanya kitu kwa moyo wako, fanya kitu kwa moyo wako. Kwa sisi tunasemaga hivi, unapotoa usitegemee mpaka mtu akwambie asante au chochote. Wewe tegemea Mwenyezi Mungu atakulipa. Kwa hiyo usifanye kitu kwa sababu ya kutegemea kwamba utalipwa. Fanya kitu kwa sababu moyo wako unapenda, na wote wanao give, wanaotoa, basi Mungu anawapa zaidi. Yeah.
Mambo hayo, mambo hayo, twende twende, ah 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 ah, weka ngoma, twende twende, Nisha Nishabebe, cheza cheza cheza, weka mambo, twende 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 twende, ai ai ai, ringa mama we, ah, Nisha Nisha, yo yo, twende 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 twende, wewe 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 wewe, twende, ikikunogea ingia kati ucheze, weka, cheza tena, twende, we mtu mzima mtoto, we mtu mzima mtoto, we mtu mzima mtoto, we mtu mzima mtoto, weka mambo, twende tena, cheza. Asante kikurugenzi. Yes sir. Toto ya ng'ombe, mtu ni pesa mingi.
Jamani, jina kubwa sana hilo.
Nishabebe.
Alafu mmeanza kuniita hivyo hapo, sipendi. Sipendi sifa.
Karibu.
Asante. Bwana asifiwe. Assalamu alaikum. Jamani wanasinza mambo. Natumai mmekuwa mkiniona mara nyingi nyingi hapa usiku nikija nikiwa nimepitia Camera Land, lakini leo hii nimekuja hapa na mambo mengi sana. Yule mtu ambaye walimuona kama Tahira, kama chizi, ana mambo mengi ambayo hajielewi, ila Mwenyezi Mungu 2021 ameamua anionyeshe ule utaira wangu ambao ulitokea kwenye kazi, umeweza kufanya kitu gani. Leo sijaalika marafiki zangu, nimealika watu wanaohusika na kamera. Hawajijui kama wao ndo watu waalikwa humu ndani. Waandishi wa habari, nyinyi Ndo waalikwa wakubwa kwenye jambo langu la leo, kwa sababu ninachokifanya leo kinahusiana sana na kazi zetu ambazo tumekuwa tukisapotiana sana mpaka tumeweza kufika hapa leo hii. Hakuna Nisha bila kamera. Yeah. Na nimekuwa nikiulizwa sana kwa nini Nisha umesimama kuigiza. Mara nyingi nimekuwa nikijibu kwamba kuna mambo nayatengeneza. Kwanza, sitaki kuwa a star ambaye kila siku anaombaomba, ambaye hana future, ambaye hajitambui, ambaye hana maendeleo. Ndio maana jambo la kwanza kwenye maendeleo ya binadamu kuna kuishi. Jambo lingine la muhimu sana ni kazi ambayo inakuingizia kipato cha kila siku. Mnaitambua Nisha's Wedding, lakini kuna kazi ambayo imemtambulisha Nishabebe ambayo ni filamu. Filamu ni nini? Filamu ni movie au maigizo ambayo watu hawawezi kuyaona bila kuangalia, ambayo yanafanywa na nini? Kuna production nyuma, kuna kamera nyuma. Yes. Kwa hiyo mimi kama mimi nilichoka kwenda kuombaomba, naomba niazime hiki, naomba niazime boom, naomba niazime kamera, naomba niazime kile. Lakini sikujiangalia mimi tu, niliangalia na masikini wenzangu, watu wa hali za chini pamoja na watu wa hali za juu, wote kwa ujumla. Nikagundua kwamba tunafanya kazi nzuri, tunafanya tamthilia nzuri, tunafanya filamu nzuri, lakini ubora uko nyuma. Nikajiuliza mimi kama Nisha nitafanya nini ili kuwakomboa Watanzania wenzangu katika hilo. Basi nikaamua kuwaletea Camera Land. Jamani, makofi kidogo kwa Camera Land. Camera Land. Camera Land ndio kitu ambacho kimekutukanisha. Aya, jamani, mbona nimeanza kutukana? Nani kaamua kunipiga juju hapa? Okay, amna, wote mnanipenda. Camera Land ndio kitu ambacho kimetukutanisha hapa kwa sababu msingemjua Nisha bila cameras. Kwa hiyo nisitake kuwaongelesha sana bila kujua kuna nini. Jamani, naomba mkasi ili niwaoneshe kitu ambacho kipo ndani ya Camera Land. What is Camera Land? Kuna maintain nini? Sasa naongea vitu vingi alafu hakuna kitu. Let's go inside and see what. Sorry, subiri kwanza. Huu mwaka ndo ameingia rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu. Au sio MC?
Naam, naam, marhaba.
Na tunaenda kufunga mwaka. Niliamua kukaa kimya nikasema mwishoni I will do something. Alafu nitamuonesha mama kwamba tunamsapoti sana katika lile neno lake kubwa la hapa kazi iendelee. Na kazi inaendelea kwa sababu ya Mama Samia Suluhu. Na ndio maana mimi mwanamke nimeamua nifanye hiki kitu na kimewezekana, na leo kitawezekana. Ingawa nyuma ya mwanamke pia kuna mwanaume. Tukiingia ndani tutamjua huyo mwanaume ni nani. Hama nini? Naomba mkasi jamani. Twende ndani. Matarumbeta tulia kidogo. Matarumbeta tulia kidogo. Wiki mbili zilizopita nimezindua nyumba. Leo nazindua ofisi ya kamera. This is Nishabebe. Narudia. Subiri kwanza nikate wigi langu vizuri. Kama wewe tarumbeta tulia, nimekulipa mwenyewe, 200,000 zangu zinaniuma. Tulia.
Kila mtu ajue.
Narekebisha wigi kwanza.
Kila mtu ajue umetulipa 200,000.
Utaji.
Hela yenyewe
Haya. Nani kaniuliza? Bwana TV eh? Okay. Wiki mbili zilizopita nilizindua nyumba.
Alhamdulillah rabbil alamin. Hasbi Allah wa ni'mal wakil. Kwa watu wenye vijicho basi viwarudie wenyewe. Ila leo nimeamua kuzindua ofisi yangu ya kutengeneza filamu, ya kutengeneza tamthilia, ya kukodisha vifaa vya kamera. Jamani, mkiishiwa mabetri, kamera zimeharibika na mnataka kukodisha, karibuni. Kuanzia leo makameramani wote mimi ndo bosi wenu. Dadadeki. Ile gari tulisi imetumwa. Aya, bismillahirrahmanirrahim. Karibuni, karibuni. Karibuni sana. Tulia matarumbeta, tulia.
Katika duka letu ya Camera Land hapa tuna vifaa vyote ambavyo vinapatikana katika duka letu hapa ambalo liko Sinza. Tuna hizi backdrop ambao wengine wanapenda kuziita background, aina rangi zote zipo zinapatikana. Na pia tuna camera bag ziko za aina tofauti, kuna za Nikon, kuna za Canon pia zinapatikana. Pia tuna mabegi ya NX 100 ambayo ni ya hapa, na pia kamera zote zinapatikana NX 100 na zote Nikon, Canon, Sony, Fuji zote zinapatikana hapa dukani kwetu. Okay, let me show this. Pia tuna lenzi aina zote. Tuna lenzi za Canon aina zote, tuna lenzi za Nikon, tuna lenzi za Sony, pia bila kusahau tuna Metabone. Hapa pia tuna Simpex zile ambayo ni light pia, na pia hapa tuna ring light, tuna soft box na pia vifaa vyote kuhusu kamera, I mean accessory and kamera zote zinapatikana hapa dukani kwetu, Camera Land ambayo liko Sinza. Karibuni sana, tunakaribisha wote, mafotografa wote, wasanii wote tunakaribisha dukani kwetu hapa. Ciao.
Okay.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.